Uchumi, teknolojia, vipaji, talanta na vitu kama hivyo vinatumika kuwasaidia watu wengi kufanikiwa duniani. Wanakuwa wanaanzia wapi sisi hatujui. Leo tupo katika ndaki ya kilimo na uvuvi ambako tunakutana na wanafunzi ambao wanafanya vitu vya ziada na vile ambavyo wanavisoma darasani. Yaani wanakuwa wabunifu, wanatumia talanta zao, wanatumia teknolojia kugundua vitu tofauti tofauti. Leo tutakutana na Damiano Fred ambaye yeye anatengeneza mafuta kwa kutumia asali. Mimi naitwa John Maganga, hii ni Campus Connect. Twende tukafahamu zaidi, tarejea hapa kwa ajili ya one on one.
COAF ni moja kati ya college changa kabisa kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Umri wetu nadhani miaka 5 sasa. Unaweza ukatulinganisha na ile college ya medicine ambayo iko Mbeya. Zimeanza pamoja. Na sababu labda kwa nini COAF au kwa nini College ya Agricultural Sciences and Fisheries Technology? Hii imekuja kwa sababu ya haja ya kuwa na a comprehensive university. Na hii inaturudisha tu kwenye historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu Sokoine, Chuo Kikuu cha Sokoine kilianza kama college ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tumedhani kwamba tunatakiwa kurudi kama kule tulikotoka, kwa sababu iko haja ya kusevu Watanzania wengi. Tunajua wote kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo kama University of Dar es Salaam ingebaki pale tu ilipokuwa, ilikuwa inaacha kuwa na mkono wake kwenye zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania, kwa sababu wale ndio wanaokaa vijijini na wanategemea kilimo. Kwa hiyo tulidhani kwamba ilikuwa muhimu sana kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikongwe kurudi kugusa Watanzania wengi kwenye hayo maeneo ya kilimo, ufugaji wa samaki na nyuki, lakini mifugo, lakini pia na uchumi katika hayo maeneo, kwa sababu tuna idara kwenye college, tuna idara tano ambazo zinafanya kazi, ingawaje college bado inapanuka. Tuna idara ya uvuvi, niseme idara inayohusu sayansi za maji na uvuvi, Aquatic Sciences and Fisheries Technology. Tuna idara ya mazao ya kilimo na teknolojia ya ufugaji wa nyuki ambayo ndio idara ambayo mimi ni mkuu wake wa idara. Lakini tuna idara ya chakula na teknolojia zake, Food Science and Technology. Pia tuna idara ya Agricultural Engineering katika mambo ya kilimo. Kwa hiyo kama college tungependa kugusa watu ambao idara hii inawagusa kulingana na aina ya masomo ambayo tunayatoa kwenye college. Tunataka kumgusa kila mtu kwenye ule mnyororo wa uzalishaji, kama ni kwenye kilimo, kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji, kama ni kwenye ufugaji wa nyuki, kwenye mnyororo mzima ule wa uzalishaji, kama ni uvuvi, kwenye ule mnyororo mzima. Tunasema kutoka shambani mpaka kwenye sahani mezani. Ndio philosophy ya college yetu.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko katika ndaki ya masuala ya kilimo na uvuvi, na tumekuambia hapa baadaye tutakuwa na mwanafunzi wa hapa, yeye anaitwa Damiano. Yeye anatengeneza mafuta waini kwa kutumia asali. Ni maajabu tu ambayo amefundishwa kupitia koleji hii hapa ya ndaki hii ya masuala ya kilimo na uvuvi. Niko na mwenyekiti hapa wa ndaki hii. Mwenyekiti, habari ya kwako? Unaitwa nani na nafasi yako nini hapa?
Habari yangu ni nzuri. Majina yangu naitwa Majenge Deogratias na ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi Daruso katika koleji yetu ya COAF.
Majukumu ya kwangu tunayoyafanya makubwa ni kusaidiana na viongozi wenzangu ambao tuko nao katika serikali ya wanafunzi kutatua matatizo ya wanafunzi, tukishirikiana na ofisi ya mshauri wa wanafunzi, ofisi ya principal. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya hivyo kuhakikisha wanafunzi wanapata maisha mazuri wanapokuwa hapa chuoni. Kama wana shida la mkopo analeta tatizo lake, tunaangalia pa kulipeleka, na shida la alisi tunaangalia pa kulipeleka na kushughulika na changamoto mbalimbali kama hizo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambazo tunahangaika nazo kila siku.
Huyu ni mwenyekiti wa COF na hii ni ndaki ya masuala ya kilimo na biashara. Twende ukaone wanafunzi walioko huko ndani wanafanya nini na kuna nini ambacho kinatokea hapa. Mwenyekiti, labda tupeleke tuende ukaone huko kulivyo. Hii ni Campus Connect na kama nilivyokuambia tupo katika ndaki ya kilimo na uvuvi ambako nilikuwa naye mwenyekiti hapa amekuonyesha baadhi ya mazingira ya eneo hili, na sasa ni one on one ambako naungana naye mwanafunzi anaitwa Damiano Fred. Yeye ni niseme nimuite mgunduzi, nimuite mjasiriamali, yeye atajua mwenyewe kwamba atakuwa ni nani. Damiano, habari ya kwako?
Salama.
Mzima?
Mzima sana.
Bila shaka kazi yako inaonekana hapa.
Yeah.
Kabla hatujazungumzia hichi ambacho unakifanya na ambacho kimetuleta hapa sisi kukuangazia kama mwanafunzi lakini pia mjasiriamali, wewe ni nani kama Damiano?
Mi Damiano kwanza ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika ndaki ya COAF ambao nachukua sayansi na teknolojia ya nyuki, lakini pia ni mfanyabiashara.
Ni mfanyabiashara. Sasa Damiano, kimsingi ambacho sisi tunaangazia wanafunzi ambao wanafanya vitu vya ziada alafu bado wako darasani. Umeanza kutengeneza hizi bidhaa hapa, labda kabla ya yote tuambie hizi ni bidhaa gani ambazo tunaziona hapa kwa kushika moja moja, nikianzia hii ambayo nimeshika hapa.
Hizi kwanza ni bidhaa ambazo zinatokana na malighafi ya nyuki.
Ndio.
Ukianzia hiyo hapo ni sabuni ya kunawia mikono ambayo imetengenezwa kwa kutumia mafuta ya nyuki, ambayo ni vizuri kunawa mikono yako kama itakuwa na matatizo ya bakteria au fungus, inakuwa vizuri.
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kidogo.
Ya, hiyo unaweza kujaribu.
Mtu weka hapa kwenye kiganja.
Sawa. Fungua.
Labda Damiano, kipindi unataka kufungua, labda niulize hii teknolojia umeipata wapi hasa? Sawa. Sawa. Ina harufu ya nyuki kabisa. Labda na Damiano nirejee tena kwamba hii teknolojia umeipata wapi hasa?
Hii teknolojia nimeipata darasani lakini pia nimejiongezea.
Umejiongezea.
Yeah.
Kwamba unasomea, umesema unasomea?
Nasoma mambo ya nyuki. Sayansi ya teknolojia ya nyuki. Yeah, tunafundishwa products ambazo zinatokana na nyuki, lakini pia kwa hivi hapa nilivyotengeneza nimefanya kujiongezea mwenyewe. Yeah.
Labda toka ulipoanza kuanza kutengeneza hizi bidhaa mpaka hapo ulipofika, mtaji gani hasa ambao uliutumia wewe?
Mtaji wangu uliotumia sana sana naweza kusema ni boom. Ya, ila sijachukua moja kwa moja boom, maana nilichukua nikaliwekeza sehemu.
Boom ndio ile ambao na serikali wage inatoa kwa ajili ya wanafunzi kujikimu.
Ya, ndio.
Ndio,
Hela ya kula maana yake na makazi ya. Kwa kidogo nikaenda nikaekeza. Siku ikawa kubwa kidogo na nikaanza kuanzisha biashara kama hiyo.
Damiano, wanafunzi wengi wamekuwa wameshindwa kujiajiri kwa sababu wako darasani, si ndio? Kwamba mtu anasema kwamba mimi nipo katika majukumu yangu ya kila siku ya kishule, lakini pia siwezi nikaingia kwenye biashara yoyote kwa sababu naweza nikachanganyikiwa. Kwa kweli vipi, imekuwaje ni rahisi kuingia katika biashara na bado uko unasoma? Labda ulianza mwaka ngapi na imekuwaje ni rahisi kwako?
Kwa mimi nimeanza sana mwaka jana, maana niko mwaka wa pili nimeanza. Na imekuwa rahisi kwa sababu kidogo kwa mwaka wa kwanza kidogo ni yani muda nilikuwa natumia muda mwingi sana kufanya vitu ambavyo sio vya maana. Kwa hiyo ilipofika hii mwaka wa pili sasa ulipofika, nikasema nitakuwa nifanye kitu ambacho kidogo kitanifanya nifanye nitakuwa niko serious na masomo au pia kitu ambacho fanya kuniingizia kipato.
Tuweze kuingiza kipato.
Yeah.
Mtazamaji, kama unavyomuona huyu ni Damiano Fred, yeye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika ndaki ya kilimo na uvuvi, ambapo kimsingi tutakwambia hii ni Campus Connect ambayo inaangazia maisha ya wanafunzi kwa ujumla, lakini vile vitu ambavyo wanavifanya katika muda huo wa ziada, wanafanya nini ili kujijengea mazingira labda ya kujiajiri watakapokuwa wamemaliza chuo. Damiano, rejee kwako. Umesema kwamba umeanza ukiwa mwaka wa tatu, mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi uko unaendelea kutengeneza hizi bidhaa. Msingi wako mkubwa hasa ni nini? Ni chuo ama msingi wako mkubwa ni nini?
Msingi wangu kwanza sijakuelewa hapo, msingi unamaanisha?
Yaani kitu ambacho nakitegemea hasa kwamba bila hicho wewe huwezi kufanya chochote.
Sasa naweza
Au ni ile ile boom?
Hapana, kwa sasa hivi siwezi nikasema kwamba nategemea boom. Ya. Sasa hivi na msingi ambao nimewekeza Morogoro kwenye kilimo ndo sasa ndo msingi wangu. Maana kiumba kidogo hata biashara yangu ndio inakufaje inayumba. Ila sasa hivi sitegemei boom, hata kama akichelewa au hata asipotoa sawa.
Damiani, nimekuuliza hapa kwamba umewezaje kufanya haya yote, lakini naomba nirejee tena kukuuliza kwamba umewezaje kufanya haya yote ukiwa uko bado uko darasani. Umeniambia tena umewekeza Morogoro, si ndio? Unadhani kwamba ni rahisi kwa mwanafunzi kwenda kuwekeza sehemu huku akiwa bado yuko darasani?
Kwa kawaida sio rahisi. Kawaida sio rahisi.
Ndio.
Ila ni muda, ni mpangaji wako wa muda tu. Ya, kwa sababu kila kitu kinahitaji muda. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoona kwamba natakiwa nifanye shule lakini pia nifanye kitu ambacho kinaweza kuniingizia pesa. Kwa hiyo nikapanga kwamba najua ni mwanafunzi, kama ni lectures, vipindi vya darasani lazima nifanye, nihudhurie ili niweze kufaulu vizuri. Lakini pia nifanye kitu ambacho kitanifanya tu nisiwe nimekaa kaa tu, kwa sababu kuna mwandishi mmoja anasema kwamba fikra ambayo ipo tu, maana anasema kwa Kiingereza anasema the idle mind is the workshop of devil. Yaani ukikaa tu hauna kazi, unaweza ukawa unawaza vitu vya ajabu ajabu, mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nikaamua nitafute kitu ambacho kitanifanya niwe busy, lakini pia ukiachana kuwa busy pia kinafanya kinaniingizia nini? Pesa.
Ndio. Sawa. Changamoto, unapitia changamoto gani hasa kujikita katika kutengeneza hizi bidhaa ikiwemo hii umesema ni nini?
Hii ni asali.
Ni asali. Changamoto gani hasa unapitia?
Changamoto ziko nyingi.
Ndio.
Ya, ila changamoto kubwa sana kama hivyo unavyojua mimi ni mwanafunzi, mtaji ni mdogo kwa sababu ukiangalia kuna vitu vingi nataka nifanye. Kwa hiyo kwa wakati huo nashindwa kwa sababu pesa ndio nini ndogo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Ndio changamoto kubwa sana. Wanafunzi wenzako ambao unasoma nao wanakusaidiaje katika kuendeleza hizi bidhaa zako au kuna namna moja au nyingine wanakurudisha nyuma?
Hapana, namshukuru Mungu kidogo na wenzangu ambao niwaelewa na wanajua pia nao ni wanajituma. Kwa hiyo wanaelewa ninachokifanya, wao wananisupport, wananunua bidhaa zangu na wao inatokea kuna kipindi kwa mfano kama wakati naanza, kuna kipindi nilikuwa natengeneza kuta bidhaa natengeneza labda iko mbaya, iko hivi, labda unakuta labda kama natengeneza mafuta labda yana harufu kali au yapo malaini sana au magumu sana. Kwa hiyo wamekuwa pia wakinikosoa, wakiniambia hapa umefanya hivi, umefanya hivi. Kidogo ile pia mimi nifanye nika challenge, nipa improvement. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ndio. Mtazamaji, huyo ni Damiano Fredi, yeye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu na ametuelezea vingi safari yake jinsi alivyoanza na mpaka hapa alipofikia. Bila shaka utakuwa umeshaona kwamba kuwa mwanafunzi sio kwamba ni mipaka kufanya vitu vingine. Unaweza kufanya vitu vingine lakini bado ukiwa unasoma. Yeye amewekeza, bado ametengeneza na bado tunaviona hivi hapa kama inavyoonekana. Tuambie, kwa Kiingereza huwa anasemaga inspirational story. Inspirational story ni ile story ambayo ukimuelezea mtu inamvutia. Kwa dakika moja tu tunamalizia hapa. Tuambie kitu gani ambacho unahisi umekifanya, wanafunzi wengine wakikisikia kitakuwa kinawavutia zaidi kwamba hizi shughuli ambazo umezifanya.
Sawa. Sasa tu nikaambia kwamba hakuna kitu ambacho kinawezekana, kinashindikana. Na ukiangalia sasa hivi tupo katika karne ya 21 ya mambo yanaenda kasi sana, kwamba kila mtu anataka, kwa mfano kama mimi anawaza kama nasoma nikimaliza chuo niwe na gari nzuri, niwe na nyumba nzuri, labda nitakaa tu wiki zangu mbili napata kazi nafanyaje, lakini maisha sio kama hivyo yalivyo huko tunadhani kwamba sasa hivi hata kama mtu anataka msosi, labda tuseme unataka chakula, unataka nini, unaweza kupiga tu simu sasa kikaletewa. Kwa hiyo tusiweke ile fika kwamba vitu ni rahisi rahisi. Yeah, vitu of course katika kawaida ni vigumu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze, kama una kidogo unaweza kuanza nacho hivyo hivyo uka improve mambo yakawa mazuri.
Na Damiano, shukrani sana. Shukrani sana kwa muda wako na shukrani sana kwa kutuonyesha bidhaa nyingi zaidi. Hii ni liquid soap, hii hapa ni wine.
Hii ni wine.
Ndio. Mtazamaji, huyo ni Damiano na hii ni Campus Connect. Sisi tunaenda kichuo chuo zaidi. Yaani kwamba tunakuonyesha utofauti wa chuo na shule. Shule ni shule wanafunzi wanavaa. Ndio maana tunafanya vitu vikubwa. Hii ni Campus Connect, nitakuwa hapa kwa ajili ya Campus Forum, tunajadili kichuo chuo zaidi.
Mtazamaji, nilikwambia nitarejea kwa ajili ya Campus Forum. Maana fupi tu ya Campus Forum ni kwamba tunajadili kisomi zaidi. Niko na wasomi hapa kutoka katika ndaki ya kilimo na uvuvi, na leo tunajadili kwamba je, ukuaji wa miji unaathiri maendeleo ya kilimo? Wewe kama ni mtaalamu wa kilimo au kama ni mdau wa kilimo, hem tusikilize sasa. Tunaenda kama hivi. Hapa leo niko na Elizabeth, niko na Alfonsina, niko na brother hapa, niko na brother pale mwisho. Kama mlivyosikia mada yetu, nikianza kwako brother, unavyodhani wewe kwamba ukuaji wa miji kama unavyoona kila siku miji inakuwa, Dar es Salaam inakuwa, Dodoma inakuwa, unadhani kwamba mwisho wa siku unakuja kupoteza kilimo kabisa?
Maendeleo ya miji yana athari kubwa sana katika maendeleo ya kilimo. Na naweza nikasemea moja ya athari ambayo inasababishwa na maendeleo ya miji katika sekta ya kilimo. Moja ya athari hiyo ni kupungua kwa nguvu kazi ya vijana ambao wanajihusisha na kilimo. Najua kabisa vijana hasa katika karne hii tumekuwa tunawiwa sana kuishi katika miji mikubwa inayoendelea. So unakuta vijana wengi ambao wanafanya shughuli zao kule kijijini, baada ya muda wanahamia maeneo ya mijini, na kule kijijini wanaacha zile shughuli ambazo walikuwa wakizifanya mwanzo ambazo ni za kilimo. Sasa katika mazingira hayo tunajikuta kwamba baada ya muda kule kijijini watu wanaofanya shughuli za kilimo wengi ni wazee.
Ndio.
Na wazee kikweli hawana ule uwezo wa kucope na teknolojia inayokuwa kila siku ambayo wanaweza kuitumia katika kilimo na vitu vingine vingi. Kwa mazingira hayo sekta ya kilimo inaweza ikawa inaathirika.
Inaathirika.
Yeah.
Ndio. Sasa labda nije kwa Alfonsina, unavyoona wewe kwamba ukuaji wa miji unapoteza kilimo kabisa, kwamba itafika labda tukifikia 2050 tutakuwa hatuna kilimo kabisa.
Kwa upande wangu mimi huo uwezekano sio mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu ukuaji wa miji inavyozidi kukua inasababisha nguvu ya uzalishaji wa mazao kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya vyakula inakuwa imebakia kwa walio vijijini. Kwa hiyo kwa nini nasema kilimo hakiwezi kufa? Kwa sababu tutakuwa tunawategemea wale watu watupatie watu wa mijini vyakula. Kwa hiyo masoko yanakuwa, watu wanapata kuuza mazao, watu wanapata kuendelea kupata huduma mbalimbali kutokana na maendeleo wanayopata kwa sababu ya kuuza mazao na hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kilimo hakiwezi kupotea, kwa sababu kikipotea maana yake na watu wa vijijini watakuwa wamekuza miji, lakini hawawezi kukuza miji kwa sababu sisi tunawategemea wao watupe vyakula.
Ndio. Brother hapo utajitambulisha jina lako na pia utaniambia kwamba utakubaliana na hapa Alfonsina au utampinga kwamba kilimo kinapotea au hakipotei kutokana na maendeleo ya miji, jinsi tunavyoona kwamba Dar es Salaam inapanuka, Dodoma inapanuka, Iringa inapanuka, sio tu miji hii mikuu ambayo nimetaja, labda hata wilayani humo, wilaya zote zinapanuka. Maeneo ya kilimo labda yanapungua, kwa kuwa unavyoona tunapoteza kabisa kilimo.
Sawa, kwa jina naitwa Mwande na kwa alivyoongea Alfonsina nitakubaliana naye alichokisema ni kwamba kweli kilimo hakiwezi kupotea. Kwa sababu hata kama kuna maendeleo ya miji, miji inazidi kuongezeka, lakini miji yenyewe inaongezeka kwa sababu kuna uwepo wa kilimo. Kwa hiyo kilimo kitaendelea kuwepo na miji itaendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Hii miji inapoongezeka inategemea malighafi nyingi sana zinazotokana na kilimo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu kutakuwepo na kutegemeana kati ya nini kilimo na maendeleo miji, kwamba kilimo kitakuwa kinatoa yale mazao ambayo yatakuwa yanakuja huku kutumia kwenye ile miji inayoongezeka. Na kwa vile kuna nini maendeleo nini kuendelea kwa miji hivi, kuna vitu vingi vinaongezeka kama viwanda, kuna vitu vingi vinazalishwa. Kwa hiyo hata kama viwanda vitaongezeka, inaweza ikasababisha kwamba sawa maeneo yatapungua, lakini maeneo yanapopungua ambayo tulikuwa tunategemea katika vilimo, kwa sababu kuna maendeleo ya viwanda, kuna uwezekano wa kuwekeza sasa katika vilimo vya kisasa kama zile greenhouse zile.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba hata kama ni maeneo yatapungua, lakini bado kutakuwa na njia ambazo zitatengenezwa ambazo zitaendelea kufanya kilimo kiendelee kuwepo.
Ndio. Elizabeth, nyie hapa ni wataalamu wa kilimo. Nafikiri hii mada imekuwa ni mada imefika sehemu pake kabisa niseme. Waswahili wakasema hivyo kwamba mada imefika sehemu pake. Elizabeth, unadhani kwamba kuna sehemu inakosewa katika maendeleo ya kilimo? Kuna sehemu inakosewa ndio maana kilimo kinakuwa hakiko katika ubora ule ambao labda watu wanauhitaji.
Ya, kutokana na hilo swali ulilouliza, kuna vitu vingi vinakosewa kwenye maendeleo ya kilimo. Kitu cha kwanza kabisa, wakulima bado hawana ile uwezo au Knowledge ya kugundua kwamba ni zao fulani ninalolima, labda mahindi, natakiwa nitumie mbolea ya aina hii. Kinachotokea sasa, kutokana na ile kukosa ule ujuzi, unakuta kwenye mbolea ambayo inatakiwa atumie kwenye zao la mpunga, anatumia kwenye zao la mahindi. Kwa kinachotokea sasa, yale mahindi badala ya kukua kumpatia kipato, yale mahindi yanakufa. Lakini pia wakulima wetu wengi sana wa Tanzania, especially huko vijijini, kwa sababu mimi natokea Tabora, unajua wakulima wengi wa Tabora hawana pia ule ujuzi wa kujua kwamba zao fulani linahitaji soil yenye pH ya kiasi fulani, lakini soil structure yenye kiasi fulani, soil porosity.
Yaani unapokuwa unasema soil pH, soil pH, mkulima wa Tabora kuelewi.
Yeah. Ngoja nifafanue vizuri. Tunavyozungumzia kilimo, hatuwezi kuzungumzia kilimo bila kuzungumzia udongo. Kwa lazima mkulima, ili ufanye kilimo endelevu na chenye manufaa kwako na kwa taifa linalokuja, ni lazima ujue tabia mbalimbali za udongo. Tunasema kuna vishimo vya udongo, kuna aina za udongo, mfinyanzi, tifutifu, mchanga, kuna pia soil pH. Soil pH, aidha ule udongo ni una asidi nyingi au una alkali nyingi. Kwa hiyo mkulima kutokujua kwake kule kunamfanya apande zao lolote lile bila kutokuangalia hizo tabia mbalimbali za udongo. Lakini kama angekuwa anajua hizo tabia mbalimbali za udongo, angekuwa anajua kabisa kwenye soil pH labda ya acidity, udongo wenye asidi nyingi unafaa zaidi labda kulima mazao ya mpunga. Lakini udongo wenye alkali nyingi unafaa zaidi kulima mazao ya matunda. Kwa hiyo ingemsaidia zaidi kufanya kilimo kama sehemu ya kujipatia kipato na
Sawa, nitarudi kuja kukuuliza wewe kwamba nani anapaswa kwenda kumwambia mkulima kwamba ukikuta udongo wa aina hii hapa basi mazao fulani ndio yanayopaswa kupanda pale. Utaniambia hapa ni nani kama sio labda Alfonsina au brother hapa au bro hapa Magesa. Ulishia kukaa ukasikia mtu anakuambia feli shule urudi ukalime? Ulishia kusikia hiyo kauli?
Nimewahi kuisikia sana.
Ulishia kusikia? Wewe ulishia kusikia?
Sana.
Au upande wa huko? Ulishia kusikia sana. Sasa mimi huwaga napataga ukakasi kidogo kwamba mtu akiniambia kwamba ukifeli shule urudi ukalime, yani anakuwa na maana gani? Labda mtu ambaye anaweza kuelewa hiyo maana katuambia hapa.
Wanaposema feli shule urudi ukalime, kwa wazazi wetu wa Kitanzania hicho kwa huwa ni kitisho, kwa sababu wanaamini hamna mtu anayependa kilimo, hasa kwa sisi vijana wa sasa hivi.
Kitisho. Ndio.
Hamna mtu anayevutiwa sana na kilimo. Kwa hiyo anapokuambia feli shule urudi ukalime, maana yake anakutishia kwamba usipofanya kazi kwa bidii shuleni, maana yake njia ya kujiendeleza na nini ni kilimo, ambapo kitu hicho huwa sio sahihi sana.
Kwamba kimaisha ni kilimo.
Inabidi watupe moyo kwamba kuna kitu katika kilimo. Lakini ukisema kwa jinsi wanavyoiweka kilimo, wanakiweka kilimo kama sio kitu cha kupewa uzito, lakini bila kujua kwamba chenyewe ndio kitu cha kupewa uzito kuliko vitu vingine vyote, naweza nikasema.
Kuliko vitu vingine vyote. Sawa. Mtazamaji, hao ni wasomi kutoka katika ndaki ya kilimo na uvuvi. Tuko tunajadili kimsingi maendeleo ya kilimo. Je, na maendeleo ya miji yanaathiri kilimo? Mimi sijui, ndio maana tuko tunadiscuss wote hapa. Nirejee kwako Magesa. Magesa, labda uniambie kwamba sasa miji inakuwa na jinsi ya kuizuia miji kukua kidogo inakuwa ni utata, si ndio?
Ndio. Kweli.
Tufanye nini ili ifike siku tusiathiri kilimo?
Yeah, kitu kikubwa ambacho tunaweza kukifanya ili kuweka mazingira mazuri kwamba ukuaji wa miji uwepo, lakini pia maendeleo ya sekta ya kilimo yawepo. Kikubwa hapo tunatakiwa kwanza tuwe na mipango mizuri ya matumizi ya ardhi, kwamba katika ardhi ambayo tuliyoko nayo, kwa mfano hapa nchini kwetu Tanzania, kwamba inatakiwa kuwepo labda na mpango mkakati kwamba tutenge kwamba eneo fulani lina ardhi ambayo ni nzuri sana kwa kilimo labda cha mpunga, cha mahindi na kadhalika. Kwa kuwepo yani matumizi kwamba eneo hili litatumika labda kwa makazi, lakini eneo hili pia linaweza litatumika kwa ajili ya shughuli za kilimo tu kuzalisha mazao. Kwa hiyo pia inaweza ikasaidia Athari ambazo zinaweza ikatokea katika maendeleo ya miji katika sekta ya kilimo yasiwepo kupitia hali hiyo.
Labda Eliza, tutenge maeneo maalum kwa ajili ya kilimo.
Kabisa, naungana na point ya kakaangu Magesa, ni wazo zuri sana. Lakini pia licha ya hivyo, serikali kama serikali iwe inatoa ile tunaita kwa lugha ya kigeni tunaita land ownership. Wakati wa kutoa land ownership, wajilizishe kwamba huyu mtu ananunua ardhi anaenda kuifanyia kazi gani, na hiyo kazi anayoenda kuifanyia hiyo ardhi ita-affect, itaathiri kilimo au haitaathiri kilimo. Yeah, naona serikali inachukua ifanye hivyo.
Ndio. Sawa, nije upande huu wa pili. Wote nyinyi mlishaniambia kwamba ukuaji wa miji hauathiri kilimo, si ndio? Na tunavyoona sasa hivi maeneo mengi ya vijijini kwamba tumekuwa watu wengi wakilalamika njaa, si ndio? Labda sio Tanzania tu, hata maeneo mengine ya Afrika utunzaji wa mazao yale ya kilimo imekuwa sio. Umeona? Lakini miji tunaona inakuwa, tukizungumza Dodoma ya mwaka 1999 sio Dodoma ya leo, na ndio tukizungumza Iringa ya mwaka ya labda 2005 sio Iringa ya leo, lakini kilimo bado kiko chini. Sasa hem, jaribuni kuteteeni hoja zenu kwamba kivipi sasa kwamba ukuaji wa miji hauathiri kilimo ikiwa bado kilimo kiko pale pale.
Sasa unajua kwenye swala la ukuaji wa miji na swala la maendeleo katika swala la kilimo, hivyo ni vitu ambavyo tunabidi tuwe tunaviangalia kila kimoja tukiweka upande wake ukiangalia. Ukiangalia swala la ukuaji miji ni sawa, unajua ukuaji miji unaletwa na vitu vingi na hata masuala ya muongezeko wa idadi namba ya watu. Lakini kwenye swala la kilimo tunachoangalia ni vitu tunavyoenda kuviweka kwenye ardhi na ardhi yenyewe. Umeona? Sasa shida inakuja wapi? Ardhi inakuwa imebaki ile ile, yani ukubwa wa ardhi unakuwa ni ule ule, lakini huku idadi ya watu inaongezeka. Idadi ya watu inaongezeka, kuna ile watu wanazaliana wanafanya, kwa hiyo shida inakuja kwa hapo. Na idadi ya watu inapokuwa inaongezeka, sasa matumizi ya vitu vinavyotokana na kilimo, matumizi yanaongezeka, halafu ardhi iko pale pale. Kwa hiyo matokeo yake vile vitu ambavyo yani yale matumizi yetu yanakuwa yanazidi ule uwezo wa ardhi kumudu mahitaji yetu sisi.
Sawa, nikimalizia na Alfonsina hapo, wewe unasemaje?
Kwa upande wangu mimi nazidi kutetea hoja yangu kwa sababu sawa Dodoma ya sasa hivi sio kama Dodoma ya zamani, sawa Iringa ya sasa hivi sio kama Iringa ya zamani, lakini sioni mtu anayeenda kujenga kijijini kule kijijini ambako watu ndo wanalima mashamba. Watu wote wanakaa maeneo haya yenye umeme na nini.
Lakini njaa bado ipo.
Njaa, kusema njaa bado ipo.
Nisitafsiri njaa vibaya, niseme labda niite kama upungufu fulani wa chakula, nisiite njaa, sababu nikiita njaa ndugu zetu wa Somalia sio watasemaje.
Upungufu wa chakula.
Ni kweli. Njaa inakuwa bado ipo kwa sababu kama dada alivyosema pale, ujuzi wa kulima na jinsi ya kuzalisha mazao sahihi kwa ardhi sahihi bado ni ndogo. Bado tunatumia jembe la mkono kwa wakulima wengi, bado hawajafika katika ile level ya kusema kweli watazalisha kulingana na ardhi na uwezo wa ardhi. Bado hatujaweza kuichimba potentiality ya ardhi kuzalisha mazao. Ndio maana naweza nikasema hata uzalishaji wa mazao unakuwa bado uko chini.
Sawa.
Lakini pia kuhamisha mazao kupeleka mijini inakuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba unaweza kukuta hayatoshi kwa jinsi namba yetu tulivyo kubwa.
Tuko wengi kwamba Watanzania tunaendelea kila siku tunapokuwa tunaongezeka, alafu tukiongezeka tukija tukifika huko chuoni kama nyinyi mlivyofika, tukirudi nyumbani tunaambiwa kwamba feli shule, rudi wapi, uende ufanye ukalime.
Kuongezeka, lakini kilimo bado kipo chini, kwa hiyo uzalishaji hautoshelezi. Ukalime, nani atataka kulima?
Kilimo kimekuwa kama ni kitu ambacho kina thamani ya chini sana, na sio kama, sidhani kama nyinyi wataalamu wa kilimo mtakubaliana na hilo.
Sana.
Mtazamaji, tumejadili, tumechambua, tumeyaweka wazi yale ambayo tumeyaona kwamba yanafaa kuja kwako wewe mtazamaji. Mimi ni John Maganga, nilikuwa naye pale mwanzo ni Alfonsina, hapa nilikuwa na brother jina lako gumu kidogo bwana Muhande, tusameane.
Muhande.
Brother hapo ulikuwa ni no, samahani sana, wewe ni Elizabeth na brother pale ni Magesa. Nimewakumbuka nyinyi wawili, ila brother una bahati mbaya. Mimi naitwa John Maganga, hii ni Campus Forum. Kwa heri, sisi tunajadili kichuo zaidi.